Wala kukuupdate nini yenye naendelea ndani ya nchi yetu nafasi zingine. Moise Nyarugabo anaakize Bashi ku conférence Zoom yenye alifanya, na waza batu balisha publier video yake même mu TikTok, ukitafuta hata mu TikTok utaona, na anasema kama Bashi bako na damu ya Kinyarwanda. Bwana anaongea mingi, anasema sijue kama na Bashi nabo banaweza kututukana, sie Banyamulenge tuko Banyarwanda, wakati nabo biko na 50% ya Banyarwanda. Donc Bashi balipatikana ni ile mwingiliano ya Rwanda na bale batu benye balikuwaka pale zamani, njo ile mwingiliano njo ikazala Bashi. C'est pourquoi unaona culture inafanana, sie tunakuwaka tuko na mangombe na tunafugaka maziwa, nabo banafugaka biko na mangombe banakunywaka maziwa. Unaona kama banakulaka bugali na maziwa, na sie tunakulaka bugali na maziwa. Donc anapana madétails ya mingi, unaweza tafuta video yake TikTok utaona kwa ile conférence Zoom. Pia benye balifanya naye conférence Zoom banaiposte YouTube. Sasa ukienda pale utasikia madétails zenyewe Moise Nyarugabo iko nafanya kuhusu Bashi. Anasema habawezi kujitosha na habawezi kukatala, sie bote na sie Bamulenge na bale Bashi bote tuko na 50% ya Banyarwanda. Aza ile video kama unapenda ingia mu groupe ya New Congo App, ile video iko amo, utaifata utasikia bya mingi binye anasema. Donc bwana anaongea mingi sana, sijue kama ni nini njo inampata mpaka aanze kuongea hivi. Lakini sasa ukisikia gisi anaongea, anaanza kuaccuser kusema kama mnasikia kama bako natuita sie tuko Banyarwanda, mbone sasa Bashi munabaacha? Donc inakuwa sa vile iko naitika kama bo ni Banyarwanda, Bashi njo nabo bako na 50%. Donc kuelewa vyenye anaongea ni nguvu, na wewe bwana yeye anaongea mingi kila siku. Sasa inaomba ufate video yake au YouTube au ingia mu groupe ya nini ya New Congo App, video iko mule, utaifata utasikia vyenyewe anasema. M23 banaendelea kucondamner sana gouvernement congolais, banasema kabisa Bujumbura njo ilishakuwa base arrière ya Congo, bameweka pale maarmes yenyeko sophistiquées ya longue portée, banaweka pale madrone ya nguvu sana, na bako napanga kupiga Bukavu, Goma juu barécupérer, lakini bo banadénoncer ile, banataka dialogue. Bo habapende vita tena, lakini banataka dialogue. Sasa batu benye habapende vita tena bako naenda na attaquer manani ma axes mbalimbali kukotea Sud Kivu na Nord Kivu. Vita iko tu kila siku, batu bako nazidi kufa, lakini huku bako naongea kama banataka dialogue, oh dialogue. Sasa hivi vitu kuvielewa si vitakuwa nguvu, maana yake bo baone kama kweli ni Bakongole, bo baone kama hii vita yenye bako nafanya na Sud Kivu na Nord Kivu ni vita yenye kona uwa batu, population njo kona kufa sana kuliko basoda tena. Na banaakize banasema Kisangani kulisha kwa ba mercenaires colombien na makabila zingine na maarmes yenye ko longue portée yenye ko sophistiquées. Aseme na Baaméricains bako pale bako na préparer jour et nuit offensive, maana yake biko na préparer gisi batabapiga babatoshe Nord Kivu na Sud Kivu. Banasema pia balifata interview ya Foka Mike Grand Muzalendo, naye anasema bako pia na madrone, gouvernement ilisha badoter kila kitu na mebapatia autorisation ya kuutiliser zile madrone na kubapiga. Kisha wanasema kama délégation ya gouvernement congolais yenyeko pale Doha banakuya sans mandat, banayake bo ba personne benye balikuwa nataka bakwe kudiscuter abo ba M23 badiscuter nabo, haiko njo benye gouvernement ilituma. Munakumbuka hapa ku video yenye napita tulibambia kama gouvernement inatuma njo batu ya DGM, batu ya migration na batu ya ANR njo banaenda discuter na M23. Kulikuwa hakukwake ni ministre ni nani. Hapa jana njo tuliona ministre wa intérieur wa Rwanda naye alienda kule, kama sijui kana kusemea batu yabo, na ministre wa nini wa intérieur ya Congo naye alienda kule suite ya kuwa, lakini tunaanza kusikia Banyarwanda wanaanza kujitapa, banasema onjo vile Congo inaitika kubapatia Nord Kivu, bo batafanya gestion ya Nord Kivu kama na Sud Kivu. Vraiment Congo njo banaanza tangaza vitu vyenyewe Habiko bo banaanza déjà kutangaza bongo. Asema wakati bo biko nafika pale Doha, bo biko na présenter mandat yabo kule Doha kubatu benye biko chargé na médiation, lakini hawa ba délégation ya Congo ni watu benye biko naenda tu bana batumatuma tu, habana mandat yoyote. Asema banakuya comme personne benye banakuya kuongea juu ya république, lakini haba présenter kitu yoyote yenye naonesha kama république njo yenye na batuma bakuye kusema na abo ba M23. Banasema Doha bo bananza alomba kustopper vita. Hiyo wakati yote banakutanaka Doha, bo banalombaka vita ikuwe stoppée, lakini sasa inaonekana kama gouvernement ya Congo njo haipende, sababu hali yenyewe gouvernement ya Congo ina renforcer, habayuo kama vitu vitakuwa. Sasa selon weye mwenye uko nanifata, unawaza kuongea hivi bacadres ya M23 bako naongea hivi, unawaza ni nini njo yenyewe inatuma banaongea hivi? Ni nguvu yenye biko nayo wala ni kuishiwa yenye bameishiwa? Sababu donc hapa tuko na analyser bitu yenye M23 ilisema mu meeting hii kama Alliance Fleuve Congo yabo yenye balifanya hapa juzi, juu kwa vitesse yenye M23 ilingiaka nayo Goma na Bukavu, balikuwa biko nasema kama mars itafika, avril batakuwa déjà Kinshasa. Eske balipasha kuongea hivi? Selon wewe uko nawaza nini njonye natuma leo banaongea hivi, banakuwa nalalamika, oh, grand muzalendo Foka Maike banampatia autorisation ya kutupiga madrone, base arrière ya Congo ina donc iko installée Bujumbura, na pale kuko ma arme sophistiquée ya longue portée. Kisangani kumeshuka ba mercenaires ya Colombie na ba Américain bako na tumika busiku na mchana ili kutupiga na kututosha hapa. Lakini bo wakati balienda Doha, bo biko nalomba kwanza vita ikuwe stoppée, kisha njo basikilizane ku climat yenyewe iko yenye mutu hata abatasikia tena mutu alikufa, abatasikia tena lisasi. Selon we uko nawaza ni nini njo yenye naendelea hapa kuibi vitu vya M23, sijue kama na AFC? Sasa tukifata vitu vyenyewe maître wabo alisema Kigali hapa sasa hivi, alisema kama boba Tshisekedi asijisumbue na asijidanganye, bako na uwezo wa kupigana 2000 km, bako naenda napiga masasi na banamukuta pale msiku kidogo na banamkamata. Ukiangalia sasa hivi yenye biko natokea kuanza kuwa na arrêter ba ancien chef d'état major général na vingine vingine, maneno maneno yanatokea mingi. Unawaza nini kuhusu hii habari? Hapa tuko na analyser, lakini sasa bale batu bakutuchamba, utasikia mtu anaingia anaandika commentaire, anakuwa nakwambia comme si wenjo mwenyewe unakuwa mulozi. Bo peke ba M23 bamebisema, tafuta video yabo ya Alliance Fleuve Congo yenye balifanya hapa sasa hivi, utaona hivi vitu biko nasemewa. Hamubafate yabo, muko natufata sie benye tuko na chambua. Donc sie tuko tuna analyser, tunachambua vitu byenyewe bo peke bako nasema. Asa munatuletea sie fujo bure. Arrestation ya ancien chef d'état major général wa Congo ye Christian Tshiwewe ina créer mambo mingi sana. Tumeona pia mamessage zenye bamepublier zenyewe balikuta mutelefone yake. Vraiment kama ni kweli, mamessage ya kutisha, mamessage ya kutisha tena inaleta boka, vraiment inaleta boka. Donc message iko naonesha kama bo biko mu service ya Rwanda, paske binaandikiwa pale, lakini hatuyajua ukweli. Eske hii message banapublier njo message yenyewe ni kweli balikuta mu téléphone yake, wala hii message ni ya batu tu bana créer créer? Lakini kama ni kweli njo message yenyewe balikuta ndani ya téléphone yake, sitakudanganya, ni message ya kutisha yenyewe kwa ukweli. Kama preuve inapatikana hii message kama ni kweli, sijue vraiment, sijue, sizani kama kiongozi mzima wa jeshi anaweza kufanya vile vitu vyenyewe huyu bwana alitafuta kufanya na batu yake. Vraiment sizani, siamini juu ni message kweli ya kutisha, ya kutisha, ya kutisha, kama ni kweli. Lakini kama ni bongo, ni vitu ya kutungatunga, donc haitakuwa mzuri. Pia nasikia kwa hii télévision ya Ndeko Elize kama Ndeko Eliezer Masolo na député Yeye anatangaza anasema kama message yenye ilipatikana munini mu téléphone ya yeye Christian Tshiwewe. Christian Tshiwewe alimuassurer ancien président Kabila, akamwambia kuwa posé, nisha maîtriser situation, nitamuua Tshisekedi bientôt. Njo ndeko Elysée, donc Masolo na député, mupime kufata video yake, mupime kufata émission yake Masolo na député ya le 10/7/2025, mutasikia hii vitu vyenye niko nasema hapa. Njo habari ziziko natoka Kinshasa, njo na sie tuko na bainformer mujue. Pia tuko na baambia kwenye mutaenda, kwenye mutasikia hizi habari. Sasa niko najiuliza kama ni kweli vraiment hii nchi itabakia tu hivi, nchi tu ya basaliti, tuko na saliti nchi kila siku, sababu mwa hii émission ya Ndeko Elysée banasema ku message kama tutakutana ku pays de mille collines après kazi kule kuko bouteille ya champagne yenyewe banamutayarishia, njo pesa zenye banamupropose. Pays ya mille collines munaijua nyie bote. Kama ni kweli, eske inchi itabakia tu ya basaliti? Kama ni kweli, sababu si hatujua ukweli. Bonjo biko Kinshasa na tunabisikia kuma télévision ya kule Kinshasa, tunaona ma message kuna circuler sasa njo yenye ilitoka mu téléphone yake, hatujua ukweli. Kama nako ni vya kutunga, donc kama ni vya kutunga tunga vya bongo na pale sasa haiko mzuri. Juu politique pia inakuwa mchezo moya ya mubaya. Kama ni vya kutunga hatujue, lakini kama ni kweli haitakuwa mzuri, sababu Baswahili banasema shukurani ya punda ni mateke. Yeye peke tulimuonaka kwa kuwa yeye ni pasta, alikuwa na ubiri siku moya akasema kubatu benye hawezi kutrahir mu maisha yake, wa kwanza ni Mungu, wa pili ni Fatshi Béton. Akasema alimpandisha, alimtia trois étoiles kumabeka, donc successive vya kufatana. Sasa hawezi kumtrahir hata siku moya. Sasa kama ni kweli hii kitu ni kweli, maana yake sasa benye alikuwa naongea, alikuwa naongea tu juu ya masifa. Tena ni pasteur ndani ya kanisa njoko na ubiri na analapa mbele ya Mungu, hawezi kumtrahir Mungu na hawezi kumtrahir Fatshi. Sasa kama ni kweli, si unaona kama bapasteur baima siku sasa tuko nasema ba mingi bako tu pale juu ya kuongea ongea kufurahisha batu, lakini ndani ya mioyo yabo kuko vitu vingine. Sawa gisi Biblia inatuambia kama hawa watu bananisifu kwa midomo tu, lakini ndani ya mioyo yabo bako mbali na mie. Vraiment. Tuongee sasa habari ya Doha kwa information zetu tuko nasikia zeziko natoka kule, ma exigence ama bitu vyenye M23 iko na lomba. Selon information, ma source ya information bana publier, banasema kama M23 na AFC inataka Kinshasa, manake gouvernement ya Congo iwapatie miaka 8 ya kuongoza Nord Kivu na Sud Kivu. 8 ans. Na aseme ile njo kitu ya kwanza kenyebo banataka avant bitu vyote bikuwe, donc mazungumzo yende mzuri, inaomba Kinshasa ama gouvernement ya Congo ikubali kwanza kubapatia kile kitu, kubapatia Nord Kivu na Sud Kivu baiongoze miaka 8. Na tumetoka mkubambia hapa habari ya nini ya kusema boba habataki tena vita. Sasa condition yenye bo biko na exiger kama habataki tena vita, banataka mazungumuzo. Kitu kia kwanza kenye banalomba njo hiki kwanza, gouvernement itike kubapatia Nord Kivu na Sud Kivu baongoze 8 ans pale batakuwa bametia bunduki chini. Na musisahabu kama maître wabo mwenyeko Kigali iko nalia sana, vita yake kubwa ilikuwa ni kunyang'anya Nord Kivu na Sud Kivu. Munaona yei habari wakati maître wabo déjà iko na souci ya kunyang'anya Nord Kivu na Sud Kivu. Si munaona kama vita ilikuwa haiko ile yenyewe, batu banakuwa biko nasema oh, kama kuko kama habari ya ubaguzi, oh, kama nini na nini. Donc vita tuko nayo, objectif kabambi ni Nord Kivu na Sud Kivu iende ku Rwanda. Juu kama ni kweli bako nalomba wita baongoze Nord Kivu na Sud Kivu. Sasa tuko ndani ya hii inchi moya, nyie munalomba babapatie yenu partie, nyie muanze kuiongoza. Ulishaka biona wapi hii inchi moya iko na uongozi kama mbili? Inchi inakuwaka ni moya, inakuwa na président moya na administration njo ile ile moya ya gouvernement yenye iko.
Asa benzetu Bakongole benzetu bo biko nalomba wapatie abo partie ya inchi baiongoze pendant 8 ans. Ni nini njo yenyewe biko nataka kufanya kwa ule uongozi wabo wa 8 ans? Ni nini? Na hii njo kitu yenyewe iko alaine kabisa kenye kiko na babeba kule Doha, musidanganyike. Njo hii problème tuko nayo hapa ni ya Nord Kivu na Sud Kivu, njo shida ya kabambi. Batu bado wangali naniambia kama sauti na image haende sawa. Nilishabambia tuko na problème ya kamera, mtusaidie tupate kamera, itakuwa mzuri. Mulisema tutume numéro ya kamera, kamera numéro tulishatuma, lakini bado hatuyapata message. Kubenye balituambia tutume numéro ya kamera bangalie. Lakini kama utajisikia na we kutusaidia tupate kamera tuendeleshe hii kazi, unaona ni kazi ya nguvu, unaweza tu kututumia message ku hii numéro, hii numéro ko tu ku WhatsApp, na tutumia message. Unaweza niambia bwana, mimi napata hii dolari yangu nifanye aye, nitakwambia gisi itatufikia juu tupate ka kamera kenye katatusaidia kuendelesha hii kazi. Basi gouvernement nayo maake ba représentant ya gouvernement nabo selon information nyeko natoka kule Doha, banasema kama M23 inapasha kurudilia mazungumzo ya Angola na Nairobi, sababu mazungumzo ya Angola na Nairobi akukukua hii mambo ya Nord Kivu na Sud Kivu yenye banaanza kutaka wawapatie hayo pendant 8 ans. Musisahabu kama siku zinapita, M23 ya zamani ilikuwa iko nalomba hii M20, nani Nord Kivu na Sud Kivu, babapatie Nord Kivu na Sud Kivu, bonjo batakuwa na nommer ba maire de la ville, batakuwa na nommer ba administrateur de territoire, bata créer police de frontière ya kubasécuriser abo, bonjo batakuwa naongoza. Donc balilombaka il faut bapate commandement militaire donc 43% ya commandement militaire mu Nord Kivu, 39% ya commandement militaire mu Sud Kivu, na vingine vya mingi vyenyewe balilombaka kwa Kabila, ili pare Kabila libapatiaka. Njo maana tunaonaka Nord Kivu na Sud Kivu tunasema mbone bakomanda bote banakuwaka tu ni batu banasemaka ni Banyarwanda, tantôt ni Batusi, tantôt ni nini, vile njo bilikuwaka ni vitu vyenyewe. Unaona maaccords yenyewe nani ancien régime ilikuwa naenda na signer signer, tulikuwa hatuionake, tulikuwa tuionake, tunavisikiaka tu, mais jamais abawezi kukwambia ni nini njo yenyewe balisigner huku. Na kila kiongozi mwe tulikuwa naonaka anainuka kusema sema anapinga, banamuweka ndani direct. Kwa mfano bakina Muhindo Nzangi balipima kupinga, bakabaweka kama 8 ans mu prison, kama ni 8 ans, kama ni combien des années balimfunga, kama ni 5, kama ni 3 ans, sijue. Maana yake ba représentants ya gouvernement banakatala ile kitu, mpaka sasa habayapatana, sababu ba représentants ya gouvernement banakatala ile kitu, banasema turudilie mazungumzo ya Nairobi na ya Angola. Ile kitu ilikuwa haiko, sababu États-Unis d'Amérique ilikuwa nataka avant ba président ya nchi mbili wa Congo na wa Rwanda bafike kule kwenda kusigner ile barua na kumalizia ile mazungumzo ama accord de paix yenye ba ministre ya affaires étrangères ya nchi mbili balisinyiaka bali. Donc États-Unis ilikuwa iko nataka bapate nani moya bakubaliane huku Doha, bakishakubaliana Doha déjà kukuwe solution moya huku Doha, njo bale bafike kule baende kumalizia zile masignatures, afu Kongo ifanye sasa maaccords commercial na États-Unis na Rwanda kama itafanya nayo maaccords commercial na États-Unis vile. Lakini sasa mpaka sasa habayapatana juu byenye M23 iko nalomba ni vitu vyenyewe sidhani kama vinawezekana ndani ya nchi ba individus batokee fasi fulani kisha babambie sema sie tunataka mtupatie partie moya ya nchi tuiongoze 8 ans. Ile kuiongoza 8 ans ni uongozi ya nini? Ni nini njo yenye iko hapa juu mweye groupe tu moya ya batu babapatie partie ya nchi muongoze 8 ans? Na tulibambia hapa nyuma Nangaa na Banyarwanda balikuwa tena abapatane, sababu kama mnakumbuka Rex ule Rex, kama Rex Kazadi alikuwa iko nasema kumédia kama bako na maaccords na Président Kagame ni affaire ya gagnant gagnant. Bo biko na maintérêts yabo, bo ba M23 banapenda Rwanda basaidie bafike Kinshasa, na yeye iko pia na maintérêts zake, iko na byake vitu vyenyewe analomba yeye Président Kagame. Njo Rex Kazadi Alisema, nawaza video iko muki ilomba tu, ingia tu YouTube ulombe interview ya Rex Kazadi, mutaiona, mtasikia ma intérêts zenye balisikilizanaka, ma intérêts sijue kama ma intérêts tuseme vya ganya ganya, ile ganya ganya sijue kama ni yaye. Asa tuko naambia batu benye biko najitia mbele mbele kusema sema huko kwa affaire ya ukombozi yenye nyie munaona ukombozi, hakuna ukombozi. Bitu hapa biko natembea ni bitu vya ma intérêts, ni ma intérêts. Donc il paraît Nangaa alionaka intérêt yake iko menacée, njo akaona afanye vita na groupe ya batu bengine bote, na ancien président alionaka ma intérêts yake iko menacée. Njo kitu kenye kiko hapa, banapenda bafanye nini? Barécupérer ma intérêts yabo juu bajisikie bako à l'aise. Sasa intérêt yabo bo banarécupéraka kupitia Rwanda tu, mauaji na mavita, njo kitu kia ajabu. Sasa nyie benye muko nyuma ase munagombolewa baba, hamujue benye muko amo. Hii affaire ya hii vita Nord Kivu na Sud Kivu ni affaire ya kabambi sana, ni affaire ya kabambi. Kuko siri kubwa, kuko siri kubwa mwa hii bitu ya Nord Kivu na Sud Kivu. C'est pourquoi tuliongea ku video moya yenye inapita habari ya ba Égyptien na ba Israélite. Kuko siri kubwa, kuko sacrifice kubwa ilipita juu ya shida yenye kunaona pa Nord Kivu na Sud Kivu yenye tuko na négliger, tuko naona vitu vya yuluyulu. Unaona Congolais na juba alimpatia ka $20, naye anaanza kwenda kwa television kwenda kuongea ongea vyenye hajue. Hii vitu vilianza zamani, havikuanza leo. En bref, M23 na AFC banasema babapatie Nord Kivu na Sud Kivu baiongoze pendant 8 ans. Kama Kinshasa inataka vraiment amani bafanye vile, lakini kama haitaki amani bakatale. Na Kinshasa nayo ba représentants yabo banasema bo habataki ile habari, barudie kwa mazungumzo ya Nairobi na Angola, sababu kule kulikuwaka hakuna ile affaire ya kubapatia Nord Kivu na Sud Kivu.
Kumekuwa na maandamano